Baada ya Mheshimiwa Rais kufanya ziara Kenya na kuongea na mwenzake, rais mwenzake wa Kenya, waliweza kutatua changamoto hizi za biashara. La kwanza kabisa biashara ya mahindi. Baada ya hapo, ndani ya mwezi huu mawaziri wa biashara wa nchi hizi mbili watakutana na sisi tutakutana kuhakikisha kwamba tunawekeza katika biashara katika nchi zetu. Sisi ni wafanyabiashara. Tukifunguliwa milango, sekta binafsi inachangamka, au sio jamani? Kwa hiyo tuchangamkie soko la mahindi Kenya. Mahindi yetu ni salama, ni salama. Hata yale yalikuwa yamekwama mpakani tuliyapima, ni salama, yako salama.
Hiki kimeundwa ili kuwaunganisha wakulima wa muhogo, pili kuwapatia wadau elimu na maarifa ya kilimo cha kibiashara kwa zao la muhogo, kuwapatia wasindikaji fursa ya kuongeza thamani ya kuuza muhogo, bidhaa za muhogo, kujenga umoja na mshikamano wenye kutegemeana katika biashara, kuhakikisha uchumi wa mtu mmoja mmoja umekuwa na kuongeza pato la taifa kwa ujumla, kuondoa njaa na hivyo kuhakikisha kila familia inayo uhakika wa chakula, na mwisho kushirikishana katika kuunganisha nguvu na kukidhi mahitaji ya soko la muhogo la ndani na nje ya nchi.
Kwa mkoa huu wa Dodoma yapo mazao ambayo yanafanya vizuri zaidi. Zao mojawapo ni zabibu. Zabibu ni zao ambalo linapenda sehemu ambazo zenye ukame. Ukilipeleka kwenye mvua nyingi, zabibu haiwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo kwenye ukame inafanya vizuri. Mkoa wa Dodoma unapata wastani wa milimita 500 za mvua kwa mwaka. Kwa mvua ni kidogo sana. Kwa hiyo zabibu inafanya vizuri. Lakini pia zao lingine linalofanya vizuri ni mtama, uwele na ulezi.
Wa muhogo kwa sasa hivi watu wote walikuwa wamekata tamaa kulima muhogo, lakini kulingana na hizi juhudi zinazofanyika kutoka kwenye taasisi za utafiti kuja kwa wakulima wazalishaji wa mbegu za muhogo na kwenda kwa wakulima wa kawaida wa muhogo, sasa hivi teknolojia imekuwa ni kubwa.